Mimi nimezunguka mkoa wa Ruvuma. Jana nimepita halmashauri kama 4-5 jana. Nimepita Madaba, wamemaliza kwa 100%. Nimepita Manispaa, wamemaliza kwa 100%. Nimepita Songea DC jana, wamemaliza kwa 100%. Nimepita Mbinga, wako kwenye 96%, 97%. Yaani yenyewe unaweza kusema na wenyewe ni 100%. Nimepita Mbinga TC jana, na wenyewe wamemaliza kwa 100%. Kwa halmashauri pekee ambayo haijamaliza kwa kiwango kikubwa ni Nyasa peke yake. Sababu zenu zinaeleweka. Zinaeleweka, umbali, kukosa magari na nini, lakini hazipaswi kuwa justification ya miradi hii kutokukamilika, kwa sababu kuchelewa kukamilika kwa hii miradi ama kutokukamilika kabisa, maana yake tutakuwa tunamwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tulitoa hizi fedha na tulitoa deadline. Deadline ya mwanzo tuliweka tarehe 15 Novemba. Baadaye Mheshimiwa Waziri tukaongeza wiki mbili, kwa sababu tukiamini mpaka tarehe 15 Disemba kama kutakuwa na watu wachache sana ndio watakuwa bado hawajamaliza, walio wengi watakuwa wamemaliza. Sasa nyinyi hapa mna baadhi ya maeneo inaonyesha hata sikukuu watalia wakiwa site, yani hawatakuwa wamepumzika, kwa sababu lazima umalize kabla ya Disemba. Baada ya Disemba 31 sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutatoa statement ya nchi nzima na tutaainisha halmashauri zilizofanya vizuri, halmashauri ambazo bado, na tutawachukulia hatua baadhi ya watu ambao wameshindwa kutekeleza wajibu wao kwa wakati. Kwa hiyo kabla rais hajatuchukulia sisi hatua, sisi tutaanza na wale ambao wametukwamisha. Na hiyo ndio principle mkubwa na mla anayefuatia hivyo hivyo mpaka chini. Ndio principle ya maisha bwana, na ndio msingi wa maisha ambayo tunayaishi. Kwa hiyo hichi lazima watu wote mfahamu. Kwa hiyo nina imani kwa hiki kipindi kifupi mtafanya hivyo. Halisi. Na kwa miradi hii miwili ambayo tumetembelea leo, manake hii ndio walau ndio inaonyesha ndio status ya wilaya. Hampo pabaya sana, lakini tunahitaji muongeze kasi kuhakikisha haya majengo yanaisha kwa wakati. Na hii ni kwa sababu bado mpo ndani ya muda. Mngekuwa nje ya muda, mpaka sasa hivi ningekuwa nishagombana na walimu hapa muda huo, au wakuu wa shule au nani. Sasa nisingependa inapofika muda wa mwisho wa tarehe 31 Disemba nikasikia kuna shule yoyote haijakamilisha miradi. Kwa hiyo rai yangu itabaki ile ile kama nilivyozungumza awali, kuongeza kasi. Wewe mwenyewe hapa ni shuhuda, umesema hapa jana umefanya mpaka saa 7 usiku. Ni jana, siku za nyuma hukufanya mpaka saa 7 usiku. Jana umefanya, na umefanya kwa sababu unajua naibu waziri yuko hapa. Na mimi najua kwamba huwa mnafanya kazi under pressure kwa sababu mkijua tunakuja. Sasa ukifanya jana saa 7 usiku, ukafanya leo, ukifanya siku tatu, haya majengo yatakuwa yameisha.
Kuongezea muda, na muda mliotuongezea kama serikali ni kwamba sasa unaimarisha ule ujenzi wetu uwe imara zaidi, ambapo kama ulivyosema na sisi ikifika tarehe 25 majengo yetu yatakuwa yanasubiriwa wanafunzi. Na mimi nikuhakikishie kwamba hayo majengo yaliyoko ndani huko, hizo shule zilizoko ndani, ungekuwa na muda nyingine nafikiri mpaka tarehe 20 kesho kutwa zitakuwa zimemaliza na kukabidhi kila kitu. Kwa hiyo nikuondoe shaka kwamba yale yote ambayo maelekezo umeyatoa tutayasimamia na tutamaliza ndani ya mwaka. Kabla ya Krismasi tutakuwa tumemaliza kila kitu.